Jukwaani akiwa na miaka 5 tu, akiwa pamoja na kaka na dada zake. Ni matokeo ya kizazi cha familia ya wanamuziki waliounda kundi la The Jackson 5. Alianza kazi za kujitegemea nje ya ndugu zake mwaka 1971, huku albamu yake ya mwaka 1982 iliyobeba jina la Thriller ikibaki kuwa yenye mauzo bora kwa muda wote.
'Cause this is dinner night, and no one's gonna save you from the beast about to strike. You know it's dinner night. You're fighting for your life inside of killer thriller. Night, 'cause I can feel
Baada ya muda, Michael alipata umaarufu mkubwa. Alizaliwa akiwa Marekani mwenye asili ya Kiafrika. Hata hivyo, utajiri mkubwa aliopata ukazuzua fikra zake, na hapo akaamua kujibadilisha baadhi ya sehemu za mwili wake, ikiwamo rangi ya ngozi na ukubwa wa pua yake. Mwenyewe alidai kuwa badiliko la rangi lilisababishwa na maradhi, japokuwa watu wengine walimchukulia kama msaliti kwa Waafrika na kwamba aliona aibu ama fedheha kuwa na rangi nyeusi. Michael alimuoa Lisa Marie Presley ambaye ni binti wa mwanamuziki mwingine mkongwe Elvis Presley, na baadaye pia akamuoa mrembo Debbie Rowe ambaye alizaa naye mtoto mmoja. Maisha ya jumla ya nguli huyu yalizungukwa na mikasa ya hapa na pale, ikiwamo ukimya na upweke pamoja na aina ya malezi kwa watoto wake. Michael Jackson alifariki baada ya kukimbizwa hospitalini ambapo ilielezwa kuwa moyo wake ulisimama kutokana na kuelemewa na kiwango kikubwa cha dawa alizokuwa akitumia kwa matibabu ya maradhi yake. Tukio hili lilisababisha kukamatwa kwa daktari wake Conrad Murray ambaye mwaka 2011 alihukumiwa kifungo cha miaka 4 jela, ambayo hata hivyo aliachiwa huru mwaka 2013. Jackson ameacha watoto watatu ambao ni Prince Jackson, Prince Michael Jackson wa pili ambaye anajulikana pia kwa jina la Blanket, ambaye mama yake alipata ujauzito kwa kupandikizwa mbegu za uzazi za Michael Jackson na mwanamke mwingine, na dada yao Paris Catherine Jackson aliyepewa jina la bibi yake. Shughuli nzima ya mazishi ya Michael Jackson iligharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1. Hizi kwa pesa za Kitanzania ni zaidi ya shilingi bilioni 2, huku ndugu zake wakisema ilikuwa ni lazima kumfanyia mazishi ya fahari Michael kwa sababu alikuwa mtu bora kuliko maisha yenyewe wakati wa uhai wake.
Gone too soon, like a castle built upon a sandy beach. Gone too soon, like a purple cloud that exists beyond your reach. Gone too soon, born to amuse, to inspire, to delight. Here one day, gone one night. Oh, like the sunset take from the raging moon. Gone too soon.
Kipindi kijacho.